إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والنظير، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، ساق الأمة إلى خير الدروب، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، ما ذكره الذاكرين الأبرار وما تعاقب الليل والنهار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فاتقوا الله سبحانه واعلموا أنكم ملاقوه في يوم لا ريب فيه. قال جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن هذا اليوم يوم من الأيام العشر الذي مفروضا لكل أحد منا أن يعرف ما يجري فيها. هذه الأيام العشر لو سمحنا قد ذكر الله سبحانه وتعالى بها وذكر عنها في قرآنه الكريم، حيث قال جل وعلا: والفجر وليال عشر. فقسم سبحانه في هذه الأيام بعض أيام، وهذا هو يوم العرفة الذي يلينا كما هو معروف لدينا ولدى الأناس الباقين. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na nafsi yangu kuwa makini na amri za Allah na makatazo yake, na kujitahidi tuwezavyo kujiweka katika mahali ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataridhia juu yetu. Wa mahma kathuratil umur, hata huenda mambo yanaweza yakawa mengi, lazima ukumbuke kwamba kuna mahali pa kurudi, nako ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ilaihi yurja'ul amru kullu, na mambo yote hurejeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, nimekumbusha jambo muhimu kwamba ni lazima kila mmoja wetu afahamu kilichopo katika hizi siku 10 ama haya masiku 10 tulionayo ya mwanzo wa Dhulhijja. Na katika hayo masiku Allah ameminya kipande cha siku moja ambayo inafuata baada ya siku ya leo, kwa wale ambao mnafahamu kwamba yaumu Arafa inaweza ikawa ni ya leo radha ya kesho, au pengine kwa wale wanaoona kwamba itakuwa ni ya yaumu al-Ahad, siku ya Jumapili. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sote tunapaswa kuwa tunazingatia umuhimu uliomo katika hizi siku 10, kwa sababu imekuja katika hadithi anna nabia sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga 9 ayamin fi dhilhijjati, yani fi hadhihi al-ashra. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafunga siku 9 za mwezi wa Dhulhijjati, mwanzo wa mwezi huo. Nazo hizi siku 9 ndani mwake kuna siku ya 9 ambayo ni siku ya Yomu Arafa. Hiyo siku ya 9, ndugu zangu Waislamu, kuna mazaya, ina characteristics za kipekee ambazo Waislamu wakizifahamu wataweza kurekebisha maisha yao ya dunia na akhira. Wallahi law alimtum, endapo mngejua ndugu zangu Waislamu kilichopo katika siku ya Arafa, mngefanya pupa ya kuifahamu hiyo siku ni ipi, na je tunapaswa tufanye nini katika hiyo siku ya Arafa. Kabla sijaendelea ndugu zangu, tuanze na kutayini hadha al-yawm al-azim. Namna gani tunajua ipi siku ya Arafa? Wa hadha sual lada an-nas, hili suali lipo kwa wanadamu wengi tu, siku ya Arafa ni ipi? Tunaweza tukasema ndugu zangu Waislamu kwamba wanawazuoni wameweka mizani aliyoiweka Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba mwezi huingia baada ya kuonekana kwa mwezi na mwezi humalizwa baada ya kuonekana kwa mwezi. Akasema katika hadithi iliyokuwa inazungumzia funga, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni mtakapouona mwezi na fungueni mtakapouona mwezi. Wanawazuoni wakasema mwezi wowote ule Unaanza pale panapoonekana mwezi na pia unaisha endapo tutauona mwezi biidhnillahi azza wa jalla. Kwa hiyo mwezi huo ukishaonekana ndio mwezi wa Dhulhijja unaanza, kama ambavyo Ramadhani inavyoanza kwa kuonekana kwa mwezi na kumalizwa kwa kuonekana kwa mwezi. Kwa maana hiyo mwezi wa Dhulhijja tunauingia tukiwa tumeuona mwezi ambao ni hilal. Ikishaonekana tunaanza moja yetu ya Dhulhijja. Na hapo wanawazuoni wametofautiana kwenye nukta inayofuata kwamba je, mwezi tunaotakiwa kuanza tuanze biikhtilafi almatali' au tuanze biikhtilafi almar'a? Tuanze huo mwezi kwa kuwa tuna phases tofauti tofauti za mwezi, au tuanze kwa kuona mwezi kwa utofauti wetu namna tulivyouona mwezi. Sheikh Ibn Baz mathalan na Ibn Uthaymeen wakasema al-ibratu laysat biikhtilafi al-matali', mazingatio hayapo kwenye kuzingatia utofauti wa phases za mwezi ambazo zipo phases 8 na tutakuja kuziona mbeleni. Inakuwaje hizi phases za mwezi na zinakujaje katika mazingira yetu ya funga na ibada tofauti tofauti. Akasema Ibn Baz, bali mazingatio ni kama alivyosema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, nasumu liruyati alhilal wa nuftiru kadhak, tunafunga pale tunapouona mwezi na tunafuturu pale tunapouona mwezi. Ina maana Dhulhijja inaanza panapoonekana mwezi, sio utofauti wa phase ya mwezi. Phase za mwezi ni kitu gani? Ni kama vituo vya gari, kwamba mathalan gari inatokea Kagera, ina kituo cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka inafika katika destination. Mwezi ukianza siku zote unaanza kwenye sifuri. Ndio Allah akasema katika Quran, hatta aada kalurjuni alqadim, yani alivyosema Abdullah ibn Abbas katika tafsiri yake, unarudi kuwa ni kitu kiduchu ambacho hakionekani. Ndio maana unakuwa katika ile tarehe mosi ya mwezi siku zote tuna tofauti, kwa sababu mwezi utakuwa kitu kidogo sana ambacho hakionekani kwa macho ya mtu ambaye hajui namna gani ya kuona na kituo gani tuangalie. Kwa hiyo vile vituo ndio tunaita matali', kwamba leo mwezi utatua hapa katika zile phases 8 kwa kuzunguka dunia yetu. Endapo mwezi mathalan utakuwa katika ango hii, watu waliopo katika uwezo wa kuona watauona, lakini ambao hawapo katika uwezo wa kuona hawatauona. Sawa sawa na mtu ambaye ameenda mjini akataka angalie basi la Abudi ambalo lipo hapa Msamvu, hawezi kuliona kwa sababu hapo si mahala pake pa kuona. Ina maana unatakiwa wewe uzingatie kile kituo, wapi mwezi utakaa, ndio tuangalie hapo. Kama hatutauona ndio mwezi hatujauona, na kama tumeuona ndio mwezi tumeuona. Lakini maa dhalik, ndio Sheikh Ibn Baz yeye akasema tusizingatie vituo, kwa maana tusiangalie pale ambapo mwezi unatakiwa uwe, basi sisi tuangalie tumeuona hatujauona. Lakini ukiangalia maneno hayo kama vile yanagongana na kama vile yanaweza kuoana. Sheikh Ibn Uthaymeen naye alichagua hiyo rai ya kwamba tuangalie pale ambapo mwezi unatakiwa ukae, the phase of the moon. Lakini mwezi tukiangalia pale unapotakiwa kukaa, ima tutauona au ima hatutauona. Na tuliweza kuona mfano wa Abdullah ibn Umar, ilikuwa yeye akifunga akiwaambia wanadamu, niangalizieni mwezi, endapo wangeuona bila ghubarin, pasi na kizuizi, basi angefunga siku iliyofuata. Lakini endapo mwezi utakuwa umezibwa kwa kizuizi ambacho si cha kawaida, kama mfano wa sahabun, wingu, lakini wanajua kwamba hili wingu siku zote halikai hapa, basi yeye Ibn Umar alikuwa akifunga siku inayofuata. Lakini endapo wangeangalia pasi na kizuizi chochote na mwezi haupo, ilikuwa hafungi siku inayofuata. Na ukiangalia katika Sunan Abi Daud alikuwa anaelezea masala hayo, na wanawazuoni wengi wameelezea namna alivyokuwa anafunga Abdullah ibn Umar kutokana na masala ya mwezi. Kwa hiyo nasi tunamwiga Abdullah ibn Umar kama alivyomwiga Sheikh Muhammad, yani Sheikh Ahmad bin Hanbal, akawa anaeleza kuhusiana na mwezi, na wanawazuoni wengi miongoni mwa masahaba na waliowafuata walikuwa wakifunga kwa masala kama hayo.
Kwa hiyo katika kuangalia mwezi, ndugu zangu Waislamu, tujue kwamba wakati mwingine ghumma alaina, inawezekana tusiuone bishaiin adi am ghairi adi, kwa kitu ambacho ni cha kawaida cha kuzuia uonekanaji wa mwezi, au pengine kitu si cha kawaida kama mfano wa sahab, wingu kuingia katika lile eneo ambalo tunatakiwa tuone mwezi. Kwa hiyo ni sisi wenye kusoma kufahamu kwamba mwezi unapatikana pale, tuangalie pale. Ndugu zangu Waislamu, huwezi kuwa unataka umpige mtu mshale alafu umeelekeza sehemu sio, huwezi kumnasa. Ndivyo ilivyo, tukitaka kuona mwezi lazima tujue tunaangalia wapi awalan, cha kwanza. Kisha baada ya hapo turudi kwenye, je, tumeuona ama hatujauona? Ndio Mtume alayhi salatu wasalam akatupa tiba, fa in ghumma alaykum fa atimmu al-idda, endapo mwezi utakuwa umezibwa kwenu basi timizeni idda 30 kama ilivyokuja katika hadithi. Timizeni siku 30, mwezi uliomaliza mmalize 30 lake, basi endeleeni na mwezi unaofuata. Kwa hiyo mazingatio kama anavyosema Abdullah ibn yani Sheikh Ibn Baz anasema tunaangalia pale tunapouona na sio mahali gani mwezi upo. Na tukijaribu kufafanua kwa nini watu wanawazuoni wametofautiana kuhusiana na mahali gani mwezi unatakiwa ukae na mahali gani tunauona, ni kwa sababu mahali tukiangalia mahali tunaweza tusizingatie mwezi kama mwezi. Rather we can focus on the phase of the moon. Tunaweza tukazingatia mwezi unatakiwa ukae hapa, kwa hiyo sisi we zero down to that. Lakini endapo tunaangalia mwezi kama mwezi, kwanza lazima tujue tunatakiwa tuangalie wapi. Hatuwezi kuzunguka tu dunia nzima tunatafuta mwezi, tutakuwa wenda wazimu. Wa hadha din, ndugu zangu Waislamu, dini yetu hii ni dini ya utaratibu. Huwezi kufanya mpaka upate mwongozo. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutumia Qur'ani hudan linnas, ikiwa inatuongoza sisi wanadamu kuelekea masala yetu ya ibada na muamalat. Kwa hiyo chochote unachotakiwa kukifanya katika ibada na muamala, basi marji'uka ila alqur'ani was sunna. Unachotakiwa kurefer to ni Qur'ani na sunna za Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, watu wanaosoma tunategemea kwamba mtakuja na suluhisho la matatizo kama hayo. Kwanza katika nchi ya Tanzania tujue wapi mwezi unaonekana katika mazingira yetu. Lakini namba mbili ndio tujue namna gani tunatakiwa tuangalie huo mwezi. Endapo tutakuwa hatujauangalia, basi tufanye hukumu ipasavyo, na pengine tumeuona, basi tufanye hukumu ipasavyo. Ndio maana wanawazuoni wakaweka kwamba kila nchi iangalie mwezi wake, kila nchi ifuate mwezi wake. Endapo tutajua wapi pa kuangalia, tunaweza tukaona kwamba the phase of the moon for the entire East Africa mathalan, kwamba phase ya mwezi kwa East Africa nzima inaweza ikawa ni phase moja biidhnillah. Lakini tukiangalia nchi kwa nchi, unaweza ukakuta kwamba tumekosa kile ambacho tunatakiwa tukifuate, na ni kuangalia mwezi, kwa sababu sisi we wander around looking around but we never know where to look. Hatujui wapi pa kuangalia, tunazunguka kuangalia popote pale, rather tumeacha kitu nyuma yetu, tunasema mimi sijakiona, kumbe ulitakiwa uangalie nyuma yako biidhnillah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kuna mahala pa kuingiza elimu inayosaidia ibada yako, nayo niyo elimu ya kujua namna ya kuoanisha baina ya phase za moon na namna ya kuona mwezi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunapata migogoro mingi ikifika kipindi cha funga ya Arafa na funga ya Ramadhani, kwa sababu ndugu zetu wengi sisi tumeendekeza zile ikhtilafu za wanawazuoni, tukatafuta namna ya kukalisha zile hoja zetu tulizozishiba pasi na kutafuta the goal, nayo ni goal ya kutuunganisha kwenye hablullahi subhanahu wa ta'ala almatin. Uislamu si dini ya tofauti, Uislamu ni dini ya tauhid, na tauhidi ni kuwa kwenye kitu kimoja au kuunganisha vitu vilivyokuwa tofauti vikawa kimoja. Kama Waislamu himma yao na juhudi zao zipo katika kutengana, kutofautiana, basi hawajafahamu makusudio ya Uislamu wao. Kwani Waislamu hao walitafuta tauhidi katika tafriq, walitafuta umoja katika kutengana, hali ya kuwa dini yao ni dini ya umoja. Aqulu ma sami'tum astaghfirullah li wa lakum wa likafatil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu wa tubu ilayhi innahu kana lil awabin ghafuran. Alhamdulillah wa kafa wa usalli ala nabiyyina Muhammad Mustafa. Ndugu zangu Waislamu, Masala ya kuona mwezi na kufunga siku ya Arafa yanaweza kusuluhishwa, lakini tukiwa tuna nia and we all focus towards the common goal, tukiwa sote tumelenga kwenye goal iliyokuwa ya wote. Uislamu si dini ya mapote. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza Waislamu kutengeneza mapote katika dini yao. Allah akasema, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in. Akamwambia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya wale waliotenganisha dini yao wakatengeneza mapote, wewe Muhammad alayhi salatu wassalam, lasta minhum fi shay, haupo pamoja nao katika lolote. Ina maana wewe kama unaendekeza ikhtilafat almadhahibi wa ghairiha, ukiwa unaendekeza tofauti za madhehebu kwa lengo la kutengeneza upote, umepotea kabla hujaingia katika Uislamu sahihi. Kwani dini ya Uislamu ni dini tauhidi, ni dini ya kuungana. Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi anasema, alaikum bil jamaa, alaikum bil jamaa, na kuhusieni na umoja, fa inna yadallahi bil jamaati, kwa sababu hakika ya mkono wa Allah ama msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala upo pamoja na jamaa ya Waislamu. Ndio maana wanawazuoni katika sahaba wa man tabi'ahum biihsanin wakaweka kinachoitwa ahlus sunnati wal jamaati, watu waliofuata sunna mutamassikin alaiha, wal jamaa, na wale waliohakikisha kwamba kwa vyovyote tuwe watu wa moja, tubaki kwenye kundi moja, na tunapofua tupo katika kundi moja tutaepuka na mengi. Ndugu zangu Waislamu, aljamaatu quwwa walfurqatu adhab, hakika ya umoja ni nguvu, na endapo watu watafarakana basi adhabu hukuanguka kwenye mapote yao. Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, alaikum biljamaati fa inna ash-shaytani lilwahidi aqrab walilithnaini ab'ad, na kuhusieni kuwa na jamaa kwa sababu shaitani yupo karibu zaidi na mtu ambaye amejitenga na wenzake, na shaitani yuko mbali na wale walioungana wawili. Waislamu wa Tanzania wanaweza kuwa wamoja, hakuna sababu kwa nini wanatengana, bali dini wanayoifuata ni dini ya kuwa wamoja. Lakini wakiwa wametafuta ikhtilaf kwa sababu ya mawasib, yani manasib, watu wanatafuta labda mimi nikae shekhe fulani nasikilizwa. Hadha laysa bimuhim. Wewe ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, unatafuta siku unapokutana na Mola wako aliyekuumba subhanahu wa ta'ala, umwambie Allah, nilijitahidi kwa ajili ya dini yako, si kwa ajili ya maslahi ya nafsi yangu. Unatafuta Waislamu wa Tanzania waje siku nyingine wakiwa na tabasamu ya pamoja. Ndio kinachowafanya Watanzania mwe watu wa tofauti na watu wengine. Sisi wakati tupo nanyi tunapata faraja kwa upole mlionao na uzuri wa muamala wenu, lakini mkitengana mnaleta shaitani fajawa, zile fajwa anazoziingiziwa, anazopewa, zile nyanya anayopewa shaitani anakutenganisheni. Ndio maana siku nyingi unakuta Waislamu wa Tanzania wengi tunaweza tukawa tunapenda dini, lakini tukiendekeza zile tofauti zetu hatuwezi kutengeneza hata umoja wa dini yetu katika nchi yetu. Na umoja, ndugu zangu Waislamu, ni tauhidi, ndio Uislamu. Hakuna haja kamwe ya sisi kutafuta mapote, bali ipo haja sisi tukae tuangalie, ndugu zangu, tunatofautiana wapi? Ni hapa tunafanyaje? Ndio maana Sheikh Ibn Uthaymeen na Lujnatu Daima ya Saudia pamoja na yani Lujnatul Fatawa ya Misri, wakiwa wote wanasema watu katika nchi zao maulama wao wakae kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu watakuwa wamoja kwenye masala ya mwezi. Hakuna haja ya sisi kuvutana. Kila mmoja wetu anaweza akawa mujtahid, lakini hili jambo linamaliziwa na wanawazuoni ijma'an, wakikubaliana. Hamna haja kabisa ya watu kutafuta namna gani mimi nabaki nina relevance in the public. Hakuna hivyo, hakuna. Tutafute namna gani tunaungana, tutaona mwanga katika dini yetu na taifa litaongezeka nguvu biidhnillah. Nimeuzungumza maneno hayo si kwa sababu nataka nichochee, Lakini kwa sababu natafuta namna gani mioyo yetu inaungana, na katika kuungana tutapata nguvu biidhnillah. Nendapo tutakuwa tumeona mwanga uko wapi. Mwanga upo kwenye kufuata sunna. Tumeona wanawazuoni wametofautiana kuhusiana na je, tufuate zile matali phases of the moon au tuangalie mwezi kama mwezi. Tukasema kwamba inawezekana to harmonize these two ideas, tunaweza tukaziunganisha idea hizi mbili kwamba pale panapoonekana mwezi lazima itakuwa ni matla al-qamar, ni pale katika phase ya mwezi. Kwa hiyo ukiangalia phase utauona mwezi, ukiangalia mwezi utakuwa upo kwenye phase biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunaweza tukaungana, ndugu zangu Waislamu, hakuna haja kabisa ya sisi kutofautiana. Nukta ya mwisho, je, kama yaumu Arafa tunaijua kwa kuangalia mwezi ambayo ni tarehe 9, inakuwaje wale waliokwenda hija na sisi tuliobakia tunafanya nini? Kwanza, wanawazuoni wengi ikiwemo madhhabu manne ya Ahlus Sunna wal Jamaa wamesema ni mustahabu, inapendeza kwa watu ambao hawapo katika hija kufunga siku ya Arafa, kwa sababu ya hadithi ya Abi Bakrata ambaye amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusiana na somo yaumi Arafata, akasema ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qabla was-sanata allati ba'da, kwamba mimi ninategemea kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atasamehe mwaka uliokuwa kabla ya funga ya Arafa na mwaka uliokuja baada ya funga ya Arafa. Na ndugu zangu Waislamu, katika riwaya akasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yukaffiru sanata almadiya walqabila, funga ya somo yani ya yaumu Arafa inasaidia mja kusamehewa makosa yaliyotangulia funga hiyo kwa mwaka mzima na makosa yaliyokuwa ya mbele yake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa sisi ambao hatupo katika hija, ni jambo linalopendeza kisheria sisi kufunga. Tunajua kwamba kuna baadhi ya watu wameandika nakala ambazo zinaonyesha kwamba hii funga haipo aslan. Mmoja kati ya waandishi Mbahrain aliandika kitabu Al-Kawkab ad-Durr, alikuwa akielezea kuhusiana na hukumu kwamba funga si katika mashru'iyati shar'iyya, ay mas'ala al-mashru'a. Lakini wanawazuoni wamemradi kwa kuona kwamba hii funga ipo, lianna Aisha radhiyallahu anha samat hadha al-yawm, Aisha alifunga siku hii na Abdullah ibn Zubair alifunga siku hii na hata Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alifunga hii siku. Japokuwa ipo hadithi inayoonyesha kwamba Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam alionyesha kwamba alifunga siku 9 za mwezi wa Dhulhijja, na ukisema 9 ina maana na Arafa ipo ndani mwake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii funga ni mustahab, inapendeza mja kuifunga. Wapo baadhi ya wanawazuoni waliotangulia hawakufunga siku hii. Haimaanishi kwamba basi haifai kufunga kwa sababu mwanawachuoni fulani kama Yahya ibn Ma'in ambaye hakuifunga alionekana kila mbele ya Waislamu na alikuwa hujjatun inda ahli alhadith, alikuwa ni hoja miongoni mwa watu waliofuata hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tunaweza tukawa tunaona masala yetu biwuduhin, kwa wepesi na upole, pasi na kutafuta namna gani tunakaza misimamo yetu ili kutofautisha Waislamu katika nchi yetu. Ndugu zangu Waislamu, kuna mambo mengi ambayo tukiangalia kwa jicho zuri, jicho la mapenzi na umoja, tunaweza tukaona tunasuluhisha matatizo kibao. Mojawapo ni hili suala linalohusiana na je, wale waliokwenda Makka wakasimama Arafa, je, hiyo ndio Arafa mu'tabir as-sawm au hii sio Arafa mu'tabir as-sawm? Wanawazuoni wametofautiana kama alivyosema Sheikh Ibn Uthaymeen kwamba je, wakisimama mahujaji katika viwanja vya Arafa ndio na sisi tunapaswa kufunga, au wao wakisimama falahum wala nasiyam fil yawmi alladhi ra'ayna al-hilal, nasi tunafunga katika siku ambayo tumeona mwezi. Basi Sheikh Ibn Uthaymeen na Sheikh Ibn Baz na Lujnatu Daima ya Saudia wakatoa fatwa kwamba basi funga itakuwa kwa mujibu wa nchi ile namna walivyoona mwezi. Inaturudisha kwenye tatizo la kwanza, mwezi tunauonaje? Kwa hiyo tukisuluhisha lile la kwanza tulioanza nalo, tutasuluhisha matatizo kibao. Na hiyo ni ijtihadu Sheikh minhu, Yani Sheikh alifanya ijtihadi akasema basi wafuate namna walivyoona mwezi, kwa sababu hii ni funga, na sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni mkiona mwezi na fungueni mkiona mwezi. Wa hadha la yartabit bi qiyami alhujaji fi wadi al-Arafa, na hili jambo halijaambatana, halijafungamana na kisimamo cha mahujaji katika viwanja vya Arafa. Hadha min ra'yihi al-Sheikh Ibn Uthaymeen, hiyo ni katika mtazamo wake Sheikh Ibn Uthaymeen. Lakini wale wanaosema haju ni Arafa, wao wachukulia jambo kwamba mtu akisimama katika viwanja vya Arafa fahadha huwa wa hadha huwa yaumul Arafata, na hiyo ndio yaumu ya Arafa. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ni hadithi ya Abdullah ibn Abbas ambaye ameinukuu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alhajju Arafata, haji ili isihi lazima watu wasimame katika Arafa. Na ndivyo ilivyo ndugu zangu kwamba Arafa imeitwa Arafa bi'tibari hadha almakan. Siku ya Arafa imeitwa in commemoration of this place, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyoizungumzia Arafa kwa jina lake katika Suratul Baqara, akasema fa idha afadtum min arafatin fadhkuru llaha inda al-mash'ar al-haram, endapo mtakuwa mmeondoka katika Arafat, viwanja vya Arafa, basi udhkuru llaha inda al-mash'ar al-haram, katika Muzdalifa. Ndio wanawazuoni wakasema imeitwa Arafa bima yajri fihi, kwa sababu ya kile kinachoendelea katika sehemu ya Arafa. Wengine wakasema imeitwa Arafa li'tirafu al-hujjaj, kwa sababu wanawazuoni, yani wale mahujaji wakienda katika Arafa wanakiri makosa yao mbele ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Na wengine wakasema imeitwa Arafa litaaruf, kwa sababu watu wanajuana katika Arafa, hinama yajtamiuna fi hadha almakan, endapo watakuwa wamejumuika katika hii sehemu ya Arafa wanajuana. Kwa hiyo sehemu imekuja ikaleta na jina linaloitwa siku, kwa sababu siku kama siku haina fadhila mpaka tuweke commemoration of that day, kama ambavyo sisi tunavyoita yaumu Eid. Yaumu Eid haiwezi kuwa Eid isipokuwa kwa kile tunachokifanya katika hiyo siku. Ndio ina maana itaitwa Eid kwa sababu sisi tunakula katika hiyo siku, na endapo tutakuwa hatujala basi haitaitwa Eid. Ndio maana imekatazwa kufunga yaumul Jumuati kwa sababu ni Eid, siku ya kula. Ndio maana siku inachukua jina kutokana na kile kinachofanyika ndani mwake. Ndio wanawazuoni wanaosema haji na funga ya yaumu Arafa inatokana na kisimamo cha mahujaji katika viwanja vya Arafa. Wakasema siku kama siku laysa lahu itibar, haina mazingatio. Basi mazingatio ni kutokana na kile kinachofanyika katika hiyo siku, nacho ni wuqufu alhujaji fi Arafat, ni kisimamo cha mahujaji katika Arafat. Wa hadha nizaa, ndugu zangu Waislamu, yani tofauti hizi na mjadala huu hauwezi kuisha leo. Inapasa wanawazuoni wakae waweze kuweka kitu kinachowaunganisha Waislamu. Wa hadha huwa alislam, na ndio Uislamu, namna ya kutafuta suluhisho la matatizo yetu. Ndio maana katika hadithi tunakuta hadha alqawlu arrajih ittafaqa alulama fi hadha au ala hadha, wanawazuoni wamekubaliana kwenye hili na hili. Je, wanawazuoni wa Tanzania hawawezi kukubaliana? Au wao ni tofauti na wanawazuoni wa Kiislamu wengine? Wanaweza kukubaliana vizuri, na wanaweza kukubaliana pale wanapokubali kwamba dini si tafriq, bal dini ni ta'lif, dini ni kuungana, dini ni kuwa wamoja, na dini sio kutengana. Ndugu zangu Waislamu, namalizia ndugu zangu kwa kuomba radhi kwa yule ambaye neno langu litakuwa limemgusa pabaya, na kwa kumwomba radhi yule ambaye neno langu litakuwa limemletea hisia mbaya, lakini nimeweza kubainisha mgogoro na tofauti ambazo zipo baina ya Waislamu kutokana na jambo hili. Na hiyo ni kwa sababu ya ghayatul amr, kwa sababu ya lengo kuu, nalo ni kuungana ndugu zangu Waislamu na sio kutengana. Dini aliyokuwa nayo Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake haikuwa na pote lolote katika mapote ya Waislamu ya sasa, bali ilikuwa ni dini aliyoisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasataftariqu ummati ila 73 firqa, na umma wake utatofautiana, utatengana mpaka makundi 73, kulluha fi nnari illa wahida, makundi yote yataingia motoni isipokuwa kundi moja. Ina maana lile kundi lilokuwa limeshikamana biidhnillah. Ndio akasema alayhi salatu wassalam, waliomuuliza wamal wahida, na lile kundi moja ni lipi?
Akasema ma ana alayhi alyawm wa ashabi, ni lile kundi ambalo mimi niko nalo siku hiyo aliyokuwepo Mtume alayhi salatu wasalam na masahaba zake. Na ndiyo maana yeyote anayeendesha ukundi katika dini ya Kiislamu ajue kwamba yupo kinyume na Qur'ani na Sunna, lianna alqur'ana ya'mur wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kwa sababu Qur'ani inatuamrisha sisi tushikamane, tuwe pamoja na tusifarakane. Ndugu zangu Waislamu, wa nahnu, na sisi tunaungana kwenye hablullah. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, hablullah almatin aljamaa, ni umoja ndugu zangu Waislamu, kama ilivyokuja katika suratu Al Imran. Kwa hiyo tukiungana kwenye umoja tutapata mapenzi, tutapata mafanikio ndugu zangu Waislamu. Endapo tutatengana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu moja ama nyingine, tujue kwamba tumeweka mwanya